Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni siku ya Bwana, lazima tuwe na furaha kwa kuwa Mungu ametufanyia mambo mengi sana. Wewe kuja tu hapa kanisani ni neema ya Mungu. Kuna mwingine wakati huo anapata ajali, mwingine anafariki, mwingine anapitia kwenye changamoto nyingi, lakini Mungu amekupa neema wewe kuiona siku hii. Lazima tumtukuze Bwana. Haleluya. Basi niwakaribishe wote katika ibada hii ya siku ya leo na tuweze kusikiliza matangazo haya kutoka katika ofisi ya mtaa. Tuanze na jumuiya ambazo zilifanyika siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumuiya ya kwanza ni Safina Shuleni, Mei moja akiwa watatu, watoto wawili, sadaka 1,100. Jumamosi itakuwa kwa Helena Mkongwe, Helena Mkongwe. Jumuiya ya pili ni Neema Lifuli, Mei wawili K8, sadaka 3,200. Jumamosi itakuwa kwa Heri Kinyamagoha. Jumuiya ya tatu Upendo Lifuli ambayo Jumamosi itafanyika kwa Violet Nywagi. Jumuiya ya nne ni jumuiya ya Yerusalemu, Mei moja K wa nne, sadaka 2,000. Jumamosi itafanyika kwa Jimson Mhapu. Jimson Mhapu. Basi niombe jumuiya zingine ambazo hazijaleta hapa ziwe zinaleta hata kama hazijafanya, watu wajue kuwa zimefanyikia wapi Jumamosi ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee pia kusikia matangazo ya ibada leo tarehe 13 mwezi wa saba. Tuanze na tangazo la kwanza pia, matoleo ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa saba. Ibada ya kwanza ilikuwa kama ifuatavyo: ahadi 86,500, shukrani 1,200, mavuno 10,000, Sunday School 4,050, maendeleo dayosisi 500, majengo mtaa 65,000, vijana 1,200. Jumla ibada ya kwanza ilikuwa 168,450, 168,450. Ibada ya pili ahadi 28,000, shukrani 1,900, jumuiya 2,700, majengo mtaa 30,000. Jumla ya ibada ya pili 62,600. Jumla ya matoleo ibada zote ahadi 114,500, shukrani 3,100, vijana 1,200, Sunday school yani shule ya Jumapili 4,050, maendeleo ya dayosisi 500, mavuno 10,000, jumuiya 2,700, majengo 95,000, jumla kuu 231,050, 231,050. Tangazo la pili, kama ilivyokuwa ikitangazwa kuwa leo baba mchungaji atakuwepo hapa kwa huduma za kichungaji, ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Tangazo la tatu, tunashukuru wote waliofika kuvuna shamba la mtaa. Mungu awabariki sana, na mambo yameshakaa sawa na mavuno yako hapa. Kwa hiyo tutaendelea kupeana utaratibu namna gani ya kuendelea kwa utaratibu wa kuyapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangazo la nne, kuna wenzetu wawili watatoa sadaka ya pekee katika ibada hii ya kwanza. Tangazo la tano, tarehe 15 mwezi wa saba 2025, yaani Jumanne ijayo, kutakuwa na kikao cha idara ya wanaume saa 5 asubuhi. Wahusika ni Wania Kinyamagoha na Liston Ndali. Wania Kinyamagoha na Liston Ndali. Tunaendelea pia na matangazo. Sasa matangazo kwa nimeliacha huko. Tusikize kwanza hili hapa. Kadi ya mwaliko wa kamati ya send off. Kadi ya mwaliko wa kamati ya send off. Familia ya Hezron Kinyamagoha na Bi Maria Nguku wa Ikwete Makambako inayo furaha kubwa sana kumkaribisha kila mmoja anayesikia hii tangazo kwenye kikao cha kamati ya maandalizi ya sherehe ya send off ya binti aitwaye Anna Hezron Kinyamagoha, ambacho kikao hicho kitafanyika tarehe 17 mwezi wa 7 2025 nyumbani kwa wazazi wake. Hivyo kila mmoja anayesikia tangazo na ambaye hajasikia Tuna wajibu wa kumpa ili tangazo kwa kikao kinaanza saa 10 kamili jioni. Bwana asifiwe sana. Na sherehe hii inategemea kufanyika tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Hapa kabla sijafika mwisho, na tangazo hapa la tangazo hili limetoka katika ofisi ya jimbo, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini, Jimbo la Makambako. Linahusu sharika.